Tafadhali tuketi, asante. Ndugu yangu Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na familia yako, ndugu yetu mkubwa Mheshimiwa Raila Odinga, gavana wa Kitui na magavana wengine ambao wameweza kufika siku ya leo, viongozi wote, wananchi wa Tseikuru, hamjambo nyote? Hamjambo tena. God is good and all the time. Amen. Tuko hapa siku ya leo kuungana pamoja na familia ya ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka kumuaga na kusema kwa heri kwa baba yetu Mzee Peter Musyoka, na pia kusherehekea maisha ambaye Mwenyezi Mungu amempatia. Si wengi wataweza kuishi miaka ile mzee wetu ameishi, na si wengi wataweza kushikilia familia na kuiongoza na kuitunza na kuilinda kama vile mzee amefanya. Yetu ni kusema ya kwamba tunataka kuiga mfano wa mzee huyu, the importance of family and keeping family united and together, and having love for your family and being able to keep it united. United. Haswa vile tumesikia hapa siku hizi ambao kila mmoja anajiona yeye mwenyewe. Hata hutaki kujua shida za ndugu yako, dada yako. Wengi wamepoteza wazazi, wamewachilia. Ati mtu anaenda kufanya biashara zake, kufanya kazi zake. I want to thank you, my brother, because until the last minute, you and the entire family mumechunga mzee na mumehakikisha ameishi maisha mazuri. Congratulations and well done. That is an example for all of us. Mimi sitaki niseme mengi kwa sababu mengi yamesemwa hapa na mimi siwezi niyarudie. Yangu ni kusema tu umuhimu wa umoja, umuhimu wa kuwa pamoja. Wengi waliuliza ni kwa nini tumetafutana na ndugu yangu Raila baada ya kutoka kwa uchaguzi ambao tumetupiana maneno, sitaki niyarudie hapa, tumeshambuliana. Ni kwa nini tukaonelea ni vizuri tuje pamoja? Tulionelea ni vizuri tuje pamoja kwa sababu tulijua ya kwamba vita ya viongozi wa kuumia ni mwananchi wa kawaida wa jamhuri hii yetu ya Kenya. Na sisi kama viongozi, hata kama tuko na tofauti ya kisiasa, hatuwezi tena kukubaliana au kukubali ati Wakenya watamwaga damu, watapoteza mali yao, na uchumi wa Kenya hauwezi kuendelea na kuwa na mpango wa zaidi ya miaka 5 ati kwa sababu ya siasa. Tukasema ya kwamba siasa za ukabila lazima ziishi na tuingie sasa siasa za sera, pahali ambapo tunapatana kwa mawazo na fikra, kazi hiyo tunafanya pamoja. Pahali tunatofautiana, tunaongea kwa ungwana, Na tunawaachia wananchi waamue, lakini sio kusema ya kwamba area hii imefungwa, hakuna mwanasiasa ambaye atakuja Kitui kutafuta kura, ati hii area ni ya Kalonzo, hii area ni ya Wakenya. Ati mtu hawezi kutembea aende upande ya Central ati kwa sababu area hiyo ni ya Uhuru. Hakuna kitu kama hiyo. Kalonzo, Raila, Ruto, sijui Sonko nimesikia akisema anataka, sijui mwingine nani. Kila mtu ambaye ako na haja na hiyo kura ako na haki ya kutembea na itafute kwa njia ya amani, kwa sababu sera zake ndizo zitamuuza. Na hiyo ndiyo siasa sisi twataka. Ama mwasemaji wenzangu? Si hiyo ndiyo siasa ambaye ni ya amani, ni ya umoja na ambaye inahakikisha mwananchi ameweza kupata chaguo lake. Si ni hivyo wenzangu? Na tukitembea hivyo sasa pia tuko na nafasi, kwa sababu hakuna mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kubeba nchi nzima. Tuko na uwezo sasa wa kujadiliana mambo ambayo inatuhusu sisi wote. Kama ni mambo ya kupigana na ufisadi, hakuna kiongozi anaweza kusimama aseme ya kwamba hataki kupigana na ufisadi. Njooni tufanye kazi pamoja, tupambane na ufisadi, tulinde mali ya umma. Kama ni mambo ya infrastructure, hakuna mtu ambaye anaweza kupinga wananchi wasipate barabara, wasipate stima, wasipate maji. Hii ni haki ya kila Mkenya. Tuje tufanye kazi pamoja. Na ndipo nashukuru sasa ndugu yetu Raila amepatiwa kazi kule AU, ataweza kuchangia huko, na hiyo pesa nyingi si atalete hapa kwetu tu. Kuna ubaya hapo wenzangu? Kama hatungekuwa pamoja kazi hiyo ingepatikana? We must come and work together. Ndugu yetu Kalonzo hata yeye pia atusaidie kwingine, upande mwingine, kuleta amani, kuleta nchi pamoja, kufungua biashara za Wakenya nchi za nje. Kuna shida hapo jameni? Because every leader has something to contribute. All we need is to give each other space and to recognize and to respect one another. Au ni namna gani wenzangu? Kama ni hapa, mimi nashukuru vile Madam Ngilu amesema ya kwamba ajenda yake ya Kitui na yangu ya kitaifa zinafanana. So we are not in competition. We must work together, complement one another. Yeye akifanya hii anasema niongezee upande hii, na mimi nafanya upande hiyo. Manufaa mwishowe ni kwa wananchi. Hatuwezi kusema ya kwamba hakuna maendeleo Kitui kwa sababu Ngilu ako chama hii. No, we are all Kenyans and we are all Kenyan leaders elected to serve our people. And we must work together in order to deliver. And we must deliver as one. So mimi kama niko na message yangu leo ni huo umoja Mzee Peter ameweza kuweka familia yake, hata sisi kama Wakenya. Na nina haki ya kulindwa, nina haki ya kutumikiwa na serikali yangu, na nina haki pia ya kuishi, kutembea na kusikiliza kiongozi yeyote ambaye ana maono ambaye inaweza kusaidia wananchi wa Kenya. That way we will have peace, that way we will have stability, and our economy will grow. And we will have jobs for our young people. Na hiyo ndiyo sisi tunahitaji. Ya mwisho, kuna mambo machache yametajwa na mimi sitaki kuyataja hapa kwa sababu hata Gavana Ngilu tulikuwa tumekubaliana. Kujeni tukae jameni, hii mambo ya kuja mbele ya umati kuja kulilia, we ni kiongozi, viongozi wanakaa alafu wanakuja kuambia direction wananchi. Kutumia sasa mazishi ndio unakuja kulia oh barabara au maji oh nini. Hiyo ni kazi ya maofisi jameni. Kujeni tukae tuongee, alafu tukuje tuambie wananchi hii ndio tutafanya. Au mwasemaje wenzangu? Na mimi ofisi yangu sijaifunga, ni wazi, karibuni. Lakini ningependa kusema kwa sababu hiyo ni project moja ambaye hata mimi imenisumbua.
Kuna mtu tulipatia kandarasi ya kutoa hii maji kutoka upande ya chini kule Kiambere ikuje mpaka hapa Tseikuru, na huyo tumempatia kandarasi zaidi sasa miaka 3 na amefanya only 3% of that project. Na leo tumesema kwa sababu anaonekana ameshindwa na kazi na watu wa Tseikuru wanahitaji maji, huyo tutafukuza, tutafute contractor ambaye anajua kufanya kazi na ndio wananchi waweze kupata maji. Hiyo undertaking nimesema I give you. Ya pili, wakati tulikutana na viongozi hapo mbeleni, tulikaa na tukakubaliana ya kwamba tunataka kufungua hii barabara kutoka upande ya Kibwezi tuje Kitui, tupitie Tseikuru tukielekea upande ya Meru juu. Na mimi nikakubali, na tukaenda na tukatafuta pesa, na ile pesa ambaye tuliweza kupata wakasema tukaanzisha phase 1 barabara sasa kutoka Kibwezi kuja mpaka Kitui, tukiweka lami zile tauni zote ambazo zinakaribia hiyo barabara. Sasa mpango wetu ni tutafute pesa ingine, isipokuwa ndugu yangu pia ameniambia nisikope. Sasa hii barabara kama sikopi barabara, jameni, itatoka wapi? Si tunataka barabara jameni. Hata mzee alikuwa ameenda kukopa anunue basi ndio asomeshe Kalonzo. Kila mtu ako na haja jameni. Haja ni tutumie pesa vizuri. Haja ni pesa isiibiwe. Haja ni pesa isitumiwe kulipa mishahara. Au ni namna gani? Lakini lazima tutafute pesa kwa sababu zetu hazitoshi, ndio tuhakikishe ya kwamba the needs of the people are also met. But we must borrow, which I agree, in a manner that we are sure we can actually service the debt that we incur. And I am positive that if we focus ourselves on opening up this country through infrastructure projects like we are doing, we will not only expand the GDP of this country, we will not only expand the opportunity, kwa sababu barabara ikifika hapa Tseikuru, sio ni kumaanisha hii town yote sasa itafunguka na watu wataanza kufanya mabiashara. Sio ni kumaanisha ya kwamba uchumi utapanuka, na uchumi wa Tseikuru ukipanuka, si uchumi wa Kenya pia umepanuka. So we must just be cautious and prudent that we are not borrowing to consume, but we are borrowing to grow. And that must continue if we are to meet the infrastructure deficit that this country has, and if we are going to be in a position to be able to start expanding our GDP and creating opportunities elsewhere outside of the major capitals, ama Nairobi, ati Kisumu, ati Mombasa. Ati mtu ukitaka kufanya biashara ati Nairobi peke yake. Tunataka mtu wa Tseikuru pia afanye biashara kama yule mtu wa Nairobi. And that cannot happen without water, without electricity, without roads. So let us understand one another and let us discuss. And I believe we are okay. Hatuna shida na hatuna tabu, na Mungu atatuongoza na atatuonesha njia ya kuhakikisha ya kwamba tumetimiza yale ambayo tunataka kutimiza. Yangu imeishia hapo jameni. Yangu ni kusema Mungu amlaze mzee wetu pahali pema mbinguni. Mungu afariji Stephen na familia yako yote, na ujue ya kwamba bado tuko na wewe na tutaendelea kusaidiana kama mandugu mpaka tuhakikishe ya kwamba mambo yote tumeweza kuyatengeneza. With that, watu ya Kitui na watu wote, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana. Sikusikia mahubiri yenu leo, nilishikwa na kazi, lakini mimi pia naamini ya kwamba Mungu anasikiza lugha zote. Labda anapenda Kikamba, you know my bishop here knows. Labda amepatiwa sauti pahali. So hata mimi wacha nijifundishe Kikamba kidogo just in case. Niweze kuwa pia naweza kupenyea hapo. Wakamba wakipita na mimi nipitie hapo.
Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana.